Ndugu yangu Mwandagasia.
Mwalimu Isaya Benson Mwakilembe, Wagara ndugu yangu, Wagara huko uliko.
Wagara ndugu yangu, mmeshindwa, mmekosa maaskari mpaka mnaleta mashoga ndo wanakuja kuwasaidia.
Sasa utafanyaje? Utafanyaje? Utamchagulia adui yako silaha?
Ah, jamani, sasa ndio sasa shoga akiwa vile, yani vile wavyokuwa kama wako hivyo, yani wamelegea legea kila mahali, wataenda kupambana, yani wanashika silaha au wao wanaenda? Maana unajua bwana Mwandagasia, kuna kama ulivyosema huwezi kumchagulia silaha. Sasa kuna ndugu yetu mmoja kutokea Kenya, nafikiri unamfahamu, anaitwaga DJ Afro. Yule anasemaga kuna silaha pia mpaka za matusi, yani watu wao kazi yao ni kutukana matusi pale mbele wakati bunduki zinapigwa, au na wenyewe mashoga hao ndo wameenda kufanya hiyo kazi labda.
Utafanyaje Mwakilembe? Kwani moja ya masharti ya Marekani ili upate msaada wowote ule, uwe ni msaada wa kivita, uwe ni msaada wa kijamii, msaada wowote ule Mwakilembe, ili upate vizuri kutoka Marekani, lazima basi uwe unaunga mkono mapenzi ya jinsia moja. Lazima uunge mkono mapenzi ya jinsia moja ama ndoa za jinsia moja. Sasa Mwakilembe, taarifa ambazo zipo ambazo mimi nimezipata na ndani ya Baba wa Kivita tulitoa hii taarifa ya kwamba Marekani ZELENSKY nchini Ukraine wako mashoga zaidi ya 50,000. Wako mashoga 50,000 kutoka maeneo tofauti tofauti, lakini wengi wao wakitokea nchini Marekani. Unaweza ukajiuliza, na kama utakumbuka pia mashoga waliwahi kuandamana nchini Marekani wakimuunga mkono ZELENSKY, na hata pia nchini Taiwan kuna baadhi ya watu waliwahi kuandamana pale Taiwan wakiunga mkono pia sakata ambayo linaendelea nchini Ukraine, pia ni mashoga. Mwakilembe, mashoga hawa 50,000 wameokotwa okotwa wakasaidie taifa la Ukraine kupambana dhidi ya Urusi, kwa sababu utakumbuka Mwakilembe, Urusi ni taifa ambalo limetunga sheria nyingi sana kupiga marufuku mambo haya ya ushoga. Sheria nyingi sana Urusi, maudhui ya ushoga haruhusiwi kuyazungumzia, haruhusiwi. Vitabu vyote vimeeditiwa upya, yani walimu wamepewa semina upya, movie zimefutwa, mashoga wote wamekimbia nchini Urusi, wamekimbilia barani Ulaya, wengine Marekani na wengine kusikojulikana. Sasa taarifa nazokupa mimi Mwakilembe ni kwamba mashoga wako nchini Ukraine wanamsaidia Volodymyr ZELENSKY, Myahudi huyu wa michongo michongo. Adui yako Mwakilembe ya kuchagulia silaha, silaha yote ile ambayo inafaa anaweza akaitumia, ili mradi tu ushindi upatikane, ndugu yangu Mwakilembe. Sasa unajua ZELENSKY anapumulia mashine, anapumulia, amewekewa mitungi ya gesi upande wa vita, kwa sababu kila akijaribu na changamoto kubwa Mwakilembe, ZELENSKY jeshi la anga ni bovu. Ana jeshi la anga Mwakilembe, ndege karibia zote za Ukraine zimelipuliwa. Sasa angani Mwakilembe, ZELENSKY hapandi kabisa angani, hapandi kabisa. Na mwezi Septemba nadhani mwaka jana, kwa taarifa tulizungumza hapa kwamba Marekani anapanga kumpelekea ZELENSKY drones ndogo. Kuna vidrones Mwakilembe vidogo vipo kama ngumi. Nimevituma ndani ya Baba wa Kivita, vipo kama ngumi. Vidrones hivi ni vidrones vya upelelezi na ya kwa ajili ya kupiga picha, lakini pia vinaweza vikafyatua kitu kama risasi kwa ajili ya kufanya assassination ama kuua maadui. Vimetumwa pia nchini Ukraine na Urusi wamevibaini na vingi vimeshadhibitiwa. Na taarifa zingine Mwakilembe, kwa sababu ZELENSKY wamwambia asilimia kubwa ya wajeshi wake ambao alikuwa nao tangu vita vinaanza tarehe 24 mwezi wa Aprili mwaka 2022 wameuawa, wameisha wote. Makamanda wake wengi wameisha, majenerals wengi wameisha. Kwa Mwakilembe sasa hivi ZELENSKY anahitaji wanajeshi zaidi ya 90,000 ili waweze kwenda kumsaidia. Mbali na kwamba anasingizia kuna mvua nchini Ukraine, mambo yaendi kwa sababu kuna mvua. Maana ZELENSKY mara nyingi huwa akosagi sababu za hapa na pale, akipigwa anasingizia Urusi anaua raia hivi na hivi na hivi. Amesahau kwamba yeye ameshambulia Belgorod na kuua raia so wachache. Amesahau kwamba anaua raia kila siku Donbass.
ZELENSKY anasahau anashambulia kiasi Donetsk huko, anasahau. Anasahau kwamba alituma magaidi Urusi wakaua akina Daria Alexander Dugina na wengine wengi. Amesahau kwamba kila siku KGB ama FSB wamekuwa wakizima mashambulizi ama majaribio ya mauaji nchini Urusi. Amesahau hayo. Taarifa nyingine Mwakilembe, tukisema siku moja kwamba vita sio tu washirika na vita sio tu kuwa na wanajeshi wengi, lazima pia uwe na jeshi bora zaidi. ZELENSKY jeshi bora hana. Mwisho wa siku ni kwamba anaokota watoto vijana mtaani wadogo ambao wana uzoefu wa kivita, anawapeleka front, mwisho wa siku wanakufa kama kuku wa kisasa. Kwa hiyo kwa taarifa zingine ni kwamba CIA, unafahamu CIA, Central Intelligence Agency, moja ya shirika kubwa duniani la kijasusi, ambao wana bajeti kubwa sana, ambao wamefanya kazi kubwa sana duniani, ambao wanasimama kulinda maslahi ya Marekani, ya taifa lao. Ni wazalendo wale CIA kwa Marekani, ambao wamehusika pia kuua ama kuteketeza viongozi wote wale ambao walijaribu kutishia maslahi ya Marekani, ikiwemo wakina Saddam Hussein, wakina Muammar Colonel Gaddafi, wakina Osagyefo Kwame Nkrumah, na wengine wengi tu ambao wameuawa kupitia mikono ya CIA. Sasa hawa CIA wapo nchini Afghanistan, no, wako nchini Syria. Wakati tukumbuka nchini Syria lipo kundi la Kurdi, wa Kurdi, kundi ambalo ni wapinzani wakubwa wa nje wa taifa la Uturuki, kundi ambalo lipo ambalo linafadhiliwa na linaungwa mkono wanasema na baadhi ya mataifa ya Umoja wa Ulaya waunga mkono kundi la Kikurdi. Na ndio maana umeona Uturuki mara nyingi sana amekuwa yupo kinyume na Umoja wa Ulaya, amekuwa akiwalaumu na kuwagomea mara kadha wa kadha kwa sababu tu ya kwamba Umoja wa Ulaya, Sweden, Denmark, wote hao ni wafadhili wakubwa wa kundi la Kikurdi ambalo lipo nchini Syria. Nadhani kusini mwa mpakani mwa Syria na Uturuki ndio kundi hilo liliko la Kikurdi. Sasa Mwakilembe, CIA wako nchini hapo, wapo wanafanya wanawaandaa wanajeshi wanamgambo wa Kikurdi maalum kwa ajili ya kwenda kufanya kazi nchini Ukraine. Kwa hiyo naambiwa mpaka sasa hivi sio kama wapo nchini Ukraine Wakurdi wa kutosha tu ambao wanapambana upande wa Ukraine kumpiga ama kushindana na Urusi. Sasa hivi ni rasmi tayari operation ya kukusanya vijana wengi ambao ni Kikurdi na kupewa pesa ambao watalipwa dola 2,000 mpaka 3,000 kwa maalum kwa ajili ya operation hiyo, wanaandaliwa huko nchini Syria kwenda kumsaidia Volodymyr ZELENSKY, Myahudi huyu wa michongo michongo ambaye ameamua kuwatoa wananchi wake kafara, japo ana uwezo wa kusimamisha vita vikaisha hata leo hii akiamua akayaacha maeneo yale ya upande wa Vladimir Putin, abaki na sehemu ambayo yeye anayo, sababu Ukraine ni taifa kubwa, wana eneo kubwa, wana ardhi kubwa yenye rutuba tu ya kutosha, wana kila kitu. Alikuwa ni mtu ambaye alitambua asingeweza kwenda kung'ang'ana na maeneo ambayo imesemekana katika historia sio ya kwake. Mwisho wa siku kuwatoa kafara wananchi wake wanakufa kwa siku 20, 30 mpaka 50 tangu vita vianze mwaka 2022. Ni ajabu sana, ni ajabu sana. Kwa Mwakilembe, kifupi tu kwa taarifa chache ni hizo. Na taarifa zingine ambazo ulikuwa unaniambia, ulikuwa unasemaje kwanza? Ulikuwa unasemaje?
Nilikuwa nasema PM wa nini ni Polish PM huyu kutokea Poland huko anasema mataifa ya Ulaya hasa kama Ujerumani na Ufaransa hayaihitaji nchi ya Ukraine, ila badala yake anaihitaji Urusi ili kuweza kurudisha hali ya uchumi irudi kama kawaida ilivyokuwa. Huyu ni mbunge wa bunge la Poland huko ndio ameongea haya, na unajua kabisa Poland ni nchi ambayo ina support Ukraine kwa hali na mali, ambayo iko bega kwa bega na Ukraine katika hilo, lakini mbunge wake ameongea, anasema mataifa haya sasa ya Ulaya hasa hasa, tena ameyataja kabisa, hasa Ujerumani na Ufaransa wanahitaji Urusi zaidi kuliko Ukraine ili kuweza kurudisha hali ya uchumi kama ilivyokuwa.
Nchi ya tatu kwa kuunga mkono.
Na ndio nikaangalia maandamano hasa yanayoendelea huko Ufaransa na nini, maisha ya watu wamekuwa ni magumu, lakini watu sio hawafuatiliagi hizo taarifa. BBC hivi wanaongeaga eh?
BBC ni nini, Mwakilembe?
Ah, kumbe huijui BBC basi madam.
Mwakilembe, niseme wazi kwamba Urusi ni taifa ambalo lina rasilimali nyingi, ndio linaongoza duniani kwa rasilimali nyingi. Rasilimali kwa maana kwamba gesi safi. Sizungumzii madi gesi, kuna gesi chafu, gesi safi inatoka Urusi, na nazungumzia mafuta safi natoka pia Urusi, mbolea safi natoka pia nchini Urusi, vyuma safi natoka pia nchini Urusi, dhahabu safi inatoka pia nchini Urusi, na almasi safi kutoka pia nchini Urusi, madini ya uranium safi natoka nchini Urusi, na baadhi ya mambo kadha wa kadha mengine ambayo wanatumia. Soko la Ujerumani kwa asilimia kubwa lilikuwa nchini Urusi pia, na soko la Ufaransa pia vile vile lilikuwa nchini Urusi pia. Vipuli kutengenezea magari ama silaha ama vifaru inatokea nchini Urusi pia. Kwa Mwakilembe, Urusi amekuwa akiwauzia watu mambo yote hayo, amekuwa akiwauzia kwa bidhaa ama kwa bei nafuu zaidi, bei nafuu zaidi, na sio bei ya kinyonyaji, kwa bei nafuu zaidi. Ndio maana Angela Merkel katika uongozi wake wa miaka 16 madarakani ndio aliyesababisha bomba la gesi likajengwa kutoka Urusi kuja mpaka, kutoka Moscow kuja mpaka Ujerumani, kilomita zaidi ya 1000.
Ujerumani.
Sasa hivi bomba la gesi limejengwa kutoka Urusi kwenda China kilomita zaidi ya 3000. Fursa zimepotea zote, fursa za biashara zimepotea, chakula pia. Urusi ndio mzalishaji mkubwa. Kwa mataifa mengi ya Umoja wa Ulaya hawana ardhi, na kama ardhi wanayo ni ardhi ambayo haizalishi sana. Kwa wamekuwa wakitegemea sana uchumi wa Urusi kwa sababu rasilimali za Urusi kuendesha uchumi wao. Maandamano unayoyaona yanayoendelea nchini Ufaransa ni pale ambapo sasa wananchi wameichukia serikali yao kwa sababu nyingi ama sababu kadha wa kadha. Hali inapokuwa ngumu ama serikali inapofeli ama inaposhindwa kutoa huduma sawia kwa raia wake, mara nyingi unasababisha mtikisiko wa kiuchumi, uhaba wa ajira, njaa na magonjwa mtaani. Mwisho wa siku wananchi wanaamua kuingia barabarani kutafuta mapinduzi ama kutafuta mbadala mwingine, wanaichukia serikali yao. Na hiki ambacho kinatokea Ufaransa ndio kitu ambacho Marekani alitamani sana kingetokea nchini Urusi. Baada ya kumwekea vikwazo, uchumi wa Urusi ungeyumba, ungeparanganyika. Mwisho wa siku raia wangechukia serikali ya Urusi na mwisho wa siku kuingia mtaani kuandamana na kufanya maandamano makubwa yenye vurugu kubwa, yenye hasara kubwa. Moja ya sababu kubwa ya kuyumba kwa uchumi duniani, Mwakilembe, kuna ukame wa mwaka 2021-22, kuna COVID-19 ambayo ilikuwa inaendelea, kuna Chinese lockdown ambayo China alipiga lockdown mpaka mwaka 2022, unakumbuka. Vile vile kuna vita vya Urusi na Ukraine. Sababu nyingine ya kuyumba kwa uchumi wa dunia ama Ulaya kwa ujumla, pamoja na maandamano ya Ufaransa ambayo walianza mapema sana mwezi wa 4 wa 5 mwaka 2022 mpaka sasa yana mwaka na zaidi. Mwakilembe, mwana kulitafuta mwana kulipata. Mimi nikushukuru ndugu yangu.
Na mimi nakushukuru pia bwana.
Asante sana.
Nashukuru sana sana.
Haya.
Haya.